Tupo kwenye shamba la mpunga na hili shamba kama unavyoona kuna baadhi ya magugu machanga yameanza kuota na huu mpunga una umri wa wiki 1 tangu upandikizwe. Kwa hiyo tutatumia dawa inayoitwa Ricepundit. Dawa hii inafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuua magugu machanga yenye umri ndani ya siku 10, lakini pia kazi ya pili ni kuzuia magugu mengine yasiendelee kuota. Kwa hiyo tutatumia hii dawa na baada ya wiki 1 tutakuja kuangalia ufanisi wake ili tuone namna ambavyo dawa inafanya kazi. Dawa hii Ricepundit inatengenezwa na kampuni inaitwa Fakulin Agriculture Limited. Kwa hiyo baada ya wiki 1 tutawakaribisha kuja muone matokeo yake. Namna ya kutumia kiuatilifu hiki, unatumia gramu 50 kwa lita 20 za maji, na unaweza kutumia kijiko ukaweka vijiko 5 kwa sababu tunaamini kijiko kimoja kina wastani wa gramu 10. Na baada ya hapo unahakikisha unachanganya vizuri ili dawa yako iweze kuenea vizuri na iweze kufanya kazi vizuri. Namna ya kupulizia kiuatilifu hiki cha Ricepundit, hakikisha kwamba nozo yako inaangalia chini na unapulizia magugu yote bila kuacha nafasi ili kuhakikisha kwamba ufanisi wake unakuwa mzuri. Kama mnavyoona hapo mpulizaji wetu anavyojitahidi kupulizia vizuri ndio inavyotakiwa. Hili ni shamba la mpunga na wiki iliyopita tulikuwepo hapa tukaangalia kwamba baadhi ya magugu machanga yalikuwa tayari yameanza kuota. Kwa hivyo tukaamua kutumia dawa ambayo inaitwa Ricepundit, dawa ambayo inaua magugu machanga na kuua mbegu za magugu ili magugu mengine yasiweze kuota tena. Na kama mnavyoona dawa imefanya kazi vizuri na hii inaonyesha kwamba ufanisi wake ni mkubwa sana. Kwa hivyo tunawakaribisha muendelee kufurahia dawa zetu ili hatimaye muweze kuboresha kilimo chenu na kupata mavuno mengi. Karibuni sana Fakulin Agriculture Limited.